Sasa serikali ya Kongo na jumuiya ya kimataifa wanapaswa kufanya yote ili kuweka mwisho kwa vita hivi vinavyoendelea vinavyofanya wahanga wengi miongoni mwa raia. Anaomba Isaac Kibira, mwakilishi makamu wake liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, ndani ya kongamano la Tongo na hilo la Bambo, ikiwa ni katika tarafa la Rutshuru. Anatoa maoni yake baada ya kuongezeka kwa idadi ya raia waliouawa siku ya kwanza jioni na magaidi wa M23 RDF ndani ya kongamano la Tongo. Idadi hiyo ilitoka kwa watu 7 hadi watu 8. Isaac Kibira anashutumu pia ukimya unaonekana katika vita hivi, huku raia ndio wanakuwa kibaki wahanga wakubwa. Alizungumza hapa.
Yule aliyekwenda kutazama kama ndugu yake ataweza kuwa angali hai alifika hapo naye wakampiga masasi akapoteza maisha. Hasa watu wanane ndio wamepoteza maisha, na kwa hiyo basi tunakuwa na huzuni kubwa kuona watu wanazidi kuuawa katika eneo ile. Tungeomba serikali iingilie kati kwa kuweza kuona jinsi inaweza kuokoa maisha ya wakazi.
Na tukiendelea na taarifa hii, mpendwa msikilizaji, ni kwamba kuhusu kushindikana kwa upatanisho kati ya DRC na Rwanda pa Luanda, kiongozi wa diplomasia ya Kongo anafasiria visababu. Therese Kayikwamba alizungumza kwenye baraza ya usalama ya Umoja wa Mataifa hii siku ya pili pa New York. Alifahamisha kwamba Rwanda ambayo ilishurutisha kuna kupata kwa DRC mpango wa kuwasaka ma FDLR inakataa kustahini kuondosha vikosi vyake vilivyo upande wa mashariki mwa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia vinavyotumika nyuma ya magaidi wa M23. Ila pia Rwanda inakataa kujihusisha katika kufikia makubaliano ya amani inayozusha maswali mengi kuhusu ukweli wa kujihusisha kwake kufikia amani, alisema kiongozi wa diplomasia ya Kongo. Kwa mwisho, Rwanda inakataa kuamuliwa kwenye makorti na matribunali kwa sababu ya ukatili ambao inatenda kwenye udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni mojawapo wa yanayozuia kuweza kusainiwa kwa makubaliano ya amani kwa swala la M23 RDF kutokana na kauli yake mwanadiplomasia huyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kuhusu tu vita mashariki mwa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, Dr. Denis Mukwege amesema ya kwamba kesi dhidi yake mwandishi wa habari na mtafiti wa Cameroon Charles Onana inaleta aibu kwa nchi ya Ufaransa. Sheria ya Ufaransa inakuwa ikimfuatilia tangu tarehe 7 Oktoba mtafiti huyo kwa tuhuma ya kuweza kupinga genocide ama mauaji ya kimbari iliyoendeshwa nchini Rwanda kupitia vitabu vyake mbalimbali vinavyogusia genocide na vita mashariki mwa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Tuzo wa Nobeli ya amani nchini Kongo DR, Dr. Denis Mukwege alisema, nikinukuu kauli yake, kumfuata kisheria mtu anayefanya utafiti na kushutumu uhalifu na ugaidi unaoendeshwa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila hata kuadhibiwa na ulioripotiwa ndani ya ripoti ya mapping kumepita ni miaka 14 sasa, inakuwa ikileta aibu kwa nchi ya Ufaransa inayoonyeshwa mara nyingi kama vile nchi inayoheshimu haki za binadamu. Ni mwisho wa kauli yake Dr. Denis Mukwege. Kwamba mafamilia za wahanga wa kuzama kwa mashua Merdi walifanikiwa kuzuia kuzikwa kwa pamoja kwa ndugu zao kwenye shamba la wafu la Makao hii siku ya tatu. Waliandamana pembezoni na chumba cha wafu cha hospital kuu ya jimbo la Kivu Kaskazini. Kuliripotiwa hali ya purukusheni eneoni humo kwenye barabara Goma Sake masaa kabla ya mchana. Hali ya ukimya ilirudi baada ya kushuhudiwa kuzoroteshwa kwa harakati za kiuchumi eneoni humo. Ni liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi ndiye alishuka uwanjani ili kuweza kuwatuliza wanamemba hao wa mafamilia za wahanga. Victor Muliwavyo na maelezo mengi.
Tuko nalomba mamili zetu, batupatie makoro zetu.
Ingawapo waliitwa kwa kujionyesha mbele ya vyumba vya kuhifadhi wafu ndani ya mji wa Goma asubuhi ya hii siku ya tatu kwa ajili ya maziko ya pamoja, wale ambao walijielekeza kwenye chumba cha wafu cha hospital kuu ya jimbo walibadilisha fikra zao na wakaamuru ya kwamba waweze kupewa mili za watu wao ili kwamba warudi nyumbani kwa kujiandalia wenyewe mazishi ya wanamemba wa familia zao. Hali hiyo ilipelekea kwa vurugu kali katika area hiyo. Hapa ni moja ya waandamanaji.
Si ba victime ya batu yetu balizama mu bateau Merdi, tuna réclamer batupatie mamaiti zetu. Gouvernement haiwezi kuwa natuchezea.
Maandamano hiyo iliyokuwa imeanza ghafla baada ilipata usapoti ya waendesha pikipiki pia wanaharakati wa moja wa kiraia ambao waligeuza kuwa kali hata ikaenea eneo zingine hadi ndani ya tauni ya kati. Kwa kutamani kupunguza vurugu, liwali wa jimbo ya Kivu Kusini alifanya haraka akajielekeza kwenye eneo hiyo na akaruhusu ya kwamba mili hizo ziweze kutolewa kwa memba wa familia hizo. Jean-Jacques Purusi.
Beko na droit ya kuzikamata na kwenda kubaenterrer mu famille yabo gizi Taka parce que ile ni tradition yetu, hatuwezi contredire ile.
Utafahamu ya kwamba mazishi ya mili za wahanga wa jimbo ya Kivu Kaskazini iliyokuwa ikiandaliwa hii siku ya tatu imeahirishwa kwa siku ya ine, na hiyo ya mili za wahanga wa jimbo ya Kivu Kusini iliyokuwa ikitarajiwa hii siku ya ine imepelekwa kwa siku ya tano na itapitika ndani ya mji mdogo wa Minova. Ndivyo alifunua liwali wa jimbo baada ya ziara yake eneo hiyo. Chumba cha wafu cha hospital kuu ya jiji la Goma kilipokea kwa upekee mili 31. Kuhusu mili zingine utafiti unaendelea.
Soda wende fungula barabara.
Shukrani Victoire Muliwavyo. Kuhusu mayatima walioachwa kwa sababu ya kuzama kwa mashua Merdi, ushauri wa vijana wa kongamano la Buzi ikiwa ni katika tarafa la Kalehe jimboni Kivu ya Kusini inakuwa ikiomba kwamba watoto hao wahudumiwe kielimu ila pia kisaikolojia. Watoto wengi kati yao wanachanganyikiwa, ni kwamba vichwa vyao vimechanganyikiwa na wengine walipatwa na mivurugiko za kichwa tangu kufariki kwa wazazi wao wakati wa kuzama kwa mashua hiyo Merdi siku ya 4 iliyopita. Ndivyo anasema Elias Shamamba, presidenti wa ushauri wa vijana katika mkoa wa Buzi.
Tuliweza kuona kama hiyo bateau imeweza kutuachia wa vijana mayatima wenye walikuwa wanasoma ku mashule za kisekondari na wengine walikuwa wanasoma ku mashule balikuwa ku université. Na kufuatana na ile ndio maana tunaomba ke gouvernement congolais iweze kukamata charge ya ile malipo ya masomo ya wale wa vijana kwa mwaka huu, kama vile ku école secondaire ama école ama université, na kuweza aussi kudisponibiliser ba psychologue kwa kuweza kukamata en charge wale watoto wenye wanaweza kuwa na magumu ya kimafikiri.
Nam, kwa habari za elimu ni kwamba sindiketi ya walimu wa mashule za msingi za kiserikali wanatangaza kurudilia harakati za shule tangu hii tarehe 10 Oktoba, yaani kesho. Wanaalika wazazi kuwatuma watoto wao mashuleni. Siku ya kwanza iliyopita walimu walipata makubaliano na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mgomo wa mwezi mmoja na wiki moja. Madai yao nyingi iliweza kujibiwa na viongozi wa Kongo kutokana na sindiketi za walimu wa mashule za kiserikali. Ndani ya mgomo wao walikuwa wakiomba mshahara unaofaa wa dola za Marekani 500 kwa mwezi kwa kila mwalimu. Sikilizeni hapa Innocent Shamavu, presidenti wa Fosinat.
À l'allure où vont les choses, les négociations jusque-là continuent au niveau national. Nous sommes en contact avec
Mahali ambapo vitu vinaelekea, maongezi yanaendelea kwenye ngazi ya taifa na tuko ndani ya mawasiliano na viongozi wote, na kulingana na sheria za nchi, government iko naingia ndani ya hatua ya kutenga, na wakishika hatua hiyo, mishahara zetu zitashikiliwa kulingana na sheria. Sindiketi ndiyo ilianzisha mgomo na ni hayo ndiyo italipa wenye kugoma. Kuona gisi sisi hatuna mshahara wa kulipa walimu wote wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini na government inabaki ndani ya msimamo yao, Fosinat ya Kivu ya Kaskazini ambayo mimi inawakilisha inaomba kwa wanamemba wote kisha kupata ujumbe huyu kurudia mahali yao ya kazi kwa kusubiria maongezi na matendo ambayo government inatarajia ifanyike.
de ce message de regagner leur poste de travail en attendant que les pourparlers et les actions que le gouvernement est en train d'entreprendre soient faites.
Naam, haieleweki kuona kwamba ingawapo kuwepo mjini Goma kwa waziri wa mambo ya ndani na wenzio wa mambo ya kiutu, wabandia wanaendelea kuendesha uhalifu wao na kuzusha mitutu za risasi angani kila jioni na usiku. Ndivyo inahuzunishwa shirika la raia ndani ya mkoa wa Karisimbi hapa ndani ya mji wa utalii wa Goma. Imefunua ya kwamba ndani ya kata za Mugunga na Ndosho, ikiwa ni upande wa magharibi mwa mji wa Goma, mabandia hao walijipenyeza ndani ya nyumba kadhaa za wakaaji na wakapora mali na vifaa vingi usiku wa siku ya pili kuamkia leo siku ya tatu. Christian Kalamo Balume ndiye presidenti wa shirika la raia katika mkoa wa Karisimbi.
Wakati nakuwa asubuhi tunaonaka majipe mingi ya wajeshi kunapita pita, sijui hazifika kama zinafika Mubambiro, kama zinashika Mugunga, unasepa zile majipe sasa inakuwa magharibi 18 19 tunakosa kama zinaenda lala mbinguni au kama zinaenda lala wapi. Mimi tutaomba meya wetu wa mji wa Goma, liwali wetu wa province ya Nord Kivu waweze kufanya tout pour tout ili zile magari zote, parce que population ndio inafama ina contribue kwa mataxe, ina contribue njia mbalimbali, ili jeshi zetu ambazo ziko sasa kutuprotéger ziweze kutumika kusécuriser population. Ndio maana tutaomba liwali na meya wa mji wa Goma waweze kuwa na kamata ile majipe ya wale maofficiers mbalimbali kila magharibi 18h ziweze kurépondre ku besoin za population qui est d'intervenir à temps réel, parce que y a des fois vous alertez, banakwambia jipe iko na panne, jipe haina mafuta, sijue kwa au moment où mchana jipe zio zinakuwa mingi, tunajiuliza sasa sana kwa 18h zile magari zinaendaka wapi?
Fuatilia kisheria mpinzani Moise Katumbi inaweza chukuliwa kama vile mamlaka kuvuka mipaka zake kweli, ila haipashwi kuwa fursa kwa watu wa karibu naye kutamani kuzuia sheria kufanya kazi yake. Ndivyo Anadhani mchambuzi wa masuala za kisiasa mwenye kujitegemea Diochi Mere Mungwa Konkwa ni kwamba wakati ambapo taasisi ya utaratibu wa ukosoaji wa safari za ndege nchini Kongo DR iweza kumshtaki Moise Katumbi kukeuka kipengele cha 183 cha sheria ya usafirishaji kwa ndege kipindi alipoanza ukarabati wa uwanja mdogo wa ndege Papweto ndani ya jimbo la Haut-Katanga, tunashuhudia vyama vya kisiasa na pia shirika mbalimbali na hata watu wa karibu naye Moise Katumbi wakiendesha ama kuandika vibarua ambamo wanakuwa wakitishia sheria ambayo inajitarajia kuweza kufungua kesi dhidi ya mpinzani huyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maelezo mengi ni pamoja na Faustine Binja.
Serikali ya Kongo inapaswa kuwa na huruma kwa Moise Katumbi ambaye alitaka tengeneza uwanja huu wa ndege mara moja kwa yote, kulingana na mwanasayansi wa kisiasa Chimere Mungwa Konkwa ambaye anadhani kwamba kumfuatilia kisheria mpinzani huyu itakuwa ni makosa.
Moi, j'estime que le Congo a besoin des infrastructures de base. Et quand quelqu'un fait quelque chose de bien, il ne faut pas que les gens arrivent à tout politiser.
Nadhani ya kwamba Kongo inakuwa na lazima ya kujengwa, na wakati mtu anakuwa na moyo mwema ya kutaka kutengeneza uwanja wa ndege, inafaa kumchukulia.
Et si quelqu'un se donne la peine d'aller réhabiliter cet aéroport, on suppose que ça ne se fait pas en un seul jour.
Ndiyo, alifanya makosa kwa kutolomba ruhusa, lakini haifai kumfuatilia.
Les services au niveau des provinces sont en train d'observer. Et donc, à ce moment-là, je ne comprends pas comment est-ce qu'on peut venir attaquer quelqu'un après qu'il ait réhabilité un aéroport.
Profesa Chimere Mungwa Konkwa analaumu pia hali ya mshikamano wa kikabila inayoonyeshwa na wanachama kadhaa wa jamii wakati mmoja wa raia wao anaingia katika matatizo na sheria.
Et ici au Congo, la tendance, c'est que nous n'avons pas de Il faut qu'on arrive à comprendre tribu, oui, appartenir à une tribu, je dis c'est normal.
Humu nchini Kongo tunakuwa na shida ya ukabila. Kuwa ndani ya kabila fulani si makosa, lakini kutumia ukabila ili kuzuia sheria kufanya kazi yake ni makosa sana na haikubaliki.
Mais utiliser la tribu pour empêcher un développement, utiliser la tribu pour que vous puissiez empêcher le travail de la justice, le travail de l'administration, le travail, ça c'est une aberration.
Mtafahamu ya kwamba mpinzani wa Kongo huyu anakabiliwa kwa kifungo cha miaka 5 hadi 10 jela kwa mujibu wa kifungo cha 183 cha sheria ya usafirishaji wa anga kwa kufanya kazi ya ukarabati katika uwanja wa ndege huko Mulonde katika eneo la Pweto wakati ya kupata ruhusa kutoka kwa viongozi.
Shukran Faustine Binja.